Mtazamaji, katibu mwandamizi katika Wizara ya Habari na Teknolojia Nadia Abdalla leo anazindua mpango maalum wa kuwawezesha akina dada kutoka maeneo tengwa. Mpango huo maalum umebandikwa jina Ndoto Halisi na unazinduliwa katika kaunti ya Mombasa. Na hivi sasa tunaungana na ripota wetu Juni Karisa moja kwa moja kutoka kule Mombasa atueleze kuhusiana na kinachojiri kwenye shughuli hiyo inayoongozwa na katibu mwandamizi mchanga zaidi ama aliye na umri mdogo zaidi katika serikali. Juni Karisa, kazi kwako.
Leo tupo na waziri mwandamizi Wizara ya Mawasiliano, Uvumbuzi na Vijana, Bi Nadia Abdalla. Leo hii anazindua mradi wa Ndoto Halisi. Wacha tu nijiunge naye atuelezee siku hii ni muhimu kwake, na leo atakuwa anazindua mradi huu una maana gani katika jamii na ndoto yake halisi usiku wa leo ni gani? Karibu sana.
Asante. Nimefurahika sana kuwa hapa usiku wa leo. Ni nazindua mradi mpya unaitwa Ndoto Halisi chini ya Kenya ni Mimi. Ndoto Halisi ni kuhusu wasichana ambao wanatoka marginalized communities kama mimi mwenyewe, na kujaribu kuwasaidia kuweza kujenga ndoto yao ili waweze kuwa kitu katika hii nchi yetu ya leo. Ya, kwa hivyo ni umuhimu sana mimi kama Nadia mwenyewe nisimame imara, nizungumze na wao leo through kitabu changu ili niweze kuwa empower na kuwa encourage waendelee, na ili pia wajue kuwa katika hii Kenya yetu haijalishi wewe umetoka wapi, so long as wewe unaweza kuwa hapo na unaweza kuendeleza dream yako, unaweza kuwa mtu katika hii nchi.
Leo hii naelewa unazindua kitabu chako. Je, utapatia ni wasichana wangapi ambao unataka ndoto hii iweze kuwafikia? Na ninaona uko na UNFPA, pengine ni mradi utakaokuwa na miezi mingapi kutoka uzinduzi huu?
Huu mradi hauna limit, utakuwa unaendelea tu, manake huu ni mradi ambao uko chini ya Kenya ni Mimi. Kama leo tunatoa vitabu 100 bure. Kuna sponsor wetu mmoja ambaye ametutunuku akanunua vitabu 500. Sasa 100 tutawapa wasichana na hizo zingine zitaenda Kibera, zitaenda Likoni, zitaenda Old Town. Manake kusema kweli, kwa unataka kuanza kitu lazima uanze nyumbani, na ndio maana nazindua huu mradi na hichi kitabu hapa Mombasa, manake mimi ni mtoto wa Mombasa na naamini kwa ndoto yangu na ndoto ya wasichana wengine Kenya ni halisi sana. Tutataka tu mtu aendeleze.
Hiyo ni ndoto ya Bi Nadia. Amejumuika hapa na wageni mashuhuri ama wageni tajika katika kaunti ya Mombasa, sio kaunti ya Mombasa tu bali nchi nzima. Tuko naye pia katibu katika wizara hiyo hiyo, ikiweza kuweza tu kumpatia kongole katibu mwandamizi Nadia katika ndoto yake hii ya siku ya leo. Tutazidi tu kukupa taarifa kuu katika habari zetu za saa 3 kadri usiku unavyozidi, lakini kwa sasa na kurudisha kwako Boni Msambi uendelee na taarifa za leo.